Kwa hiyo mimi nimekuwa rafiki yako, si ndio?
Wewe mpenzi wangu.
Una maana gani kutambulisha kwa watu kama mimi rafiki yako?
Lakini mpenzi wangu, mimi sioni kama kuna kosa lolote hapo. Nimetambulisha kama wewe ni rafiki yangu, lakini muda ukifika nitawaambia kwamba wewe ni mpenzi wangu. Kwani kuna ubaya gani hapo?
Yaani kama unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Ashura umesema kwamba mimi ni rafiki yako. Neema ukisema kwamba mimi ni ndugu yako. Kila mtu anatangaza kwamba mimi ni rafiki yako. Sasa sikiliza. Kama umechoka kuwa mpenzi wangu, basi tuendelee hivyo hivyo. Baki kuwa rafiki.
Chagua kitu kimoja kati ya haya mawili. Moja, uchague utumie muda mrefu sana kumtafuta mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke atakufaa kwa kipindi kirefu kijacho, au uchague umpate mwanamke kirahisi sana, lakini awe ni mwanamke kivuruge sana kwa miaka inayokuja. Kwa hiyo iko hivi, wakati mwingine unaweza ukatumia muda mrefu kumpata mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako, lakini wakati mwingine unaweza ukatumia muda mfupi na ukaangukia majanga makubwa sana. Bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano, vile vile ni mwigizaji. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unanitazama, nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo nakwenda kuzungumzia dalili au tabia za mwanamke ambaye upo naye sasa hivi kwenye mahusiano lakini atakusaliti. Yaani ni atakusaliti, hilo swala ni uhakika. Sasa tunaangalia ni vitu gani gani ambavyo akivionyesha moja kwa moja itakuwa ni red flag, yani bendera nyekundu, alama ya hatari kwamba huyu bwana soon tu atakupiga chini. Dalili ya kwanza tunasema kwamba anakuwa ni mwanamke ambaye hakuzingatii bila hela, bila pesa. Ni mwanamke ambaye anakuwa akupatie, tunasema upati ile attention yake, ule usikivu wake, ule ukaribu wake, ni mpaka uweke chochote. Hapa nazungumzia, unaweza kuchukulia mfano mdogo kwamba hata simu yenyewe kama hujampa hela akupigii simu hata wiki nzima, lakini ukimtumia hela ndo message nyingi siku hiyo, oh, hey, baby sijui na nini, yani yupo ili upate furaha yake ni hadi uweke pesa, sawa eh? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye wakati mwingine tunaweza tukasema pia anaweza akawa na tabia au akawa ni mwanamke ambao tunawaita kwamba she is materialistic. Yaani ni mwanamke ambaye yuko kwa ajili ya vitu fulani, anathamini zaidi vitu fulani. Hapa nazungumzia huyu mwanamke mara nyingi atakuwa anapenda kuwa na wanaume au kuwa karibu na wanaume ambao wanajiweza, wanaume ambao wana pesa, au wanaume ambao wanaweza wakaprovide, wakatoa vitu fulani fulani. Kwa mfano, anaenda kwa sonara. Huyu ni mwanamke ambaye kuna hatari akatembea na sonara kwa sababu tu yule sonara na atampa vile vitu vya dhahabu au atampa cheni sijui ya eleni. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana akakusaliti na sonara, lakini vile vile anaweza akakusaliti na mpiga picha, photoshoot anaita, ili mradi tu apate picha bure, atakusaliti bila wasiwasi. Lakini vile vile anaweza ni mwanamke ambaye anaweza akakusaliti hata na muuza genge. Yaani anakuwa ni mtu fulani ambaye anaangalia kwamba akikaa wapi kuna vitu gani vitakaa sawa kwa upande wake, sawa eh? Kwa hiyo mwanamke wa namna hii ambaye anakuwa anajali sana vitu au anajali pesa ni mwanamke ambaye tuna uhakika baada ya muda mfupi ujao atakusaliti bila wasiwasi wowote. Lakini vile vile nasema kwamba tabia nyingine ambayo ukiiona kwa mwanamke ambaye uko naye sasa hivi, basi kuna hatari kipindi kifupi kijacho au baadaye kabisa atakusaliti. Unasema huyu ni mwanamke ambaye anakuwa anakuficha kama bangi. Yaani anakuwa ni mwanamke ambaye hayupo tayari kukutambulisha kwa marafiki zake. Kikawaida mwanamke akipenda kweli huwa anatamani dunia nzima imjue yule mume wake au imjue mpenzi wake ni nani, kwa sababu akifanya hivyo anajitengenezea ule nasema nini, ulinzi ili yeye asifuatwe, asisumbuliwe zaidi. Lakini kama uko na mwanamke alafu huyu mwanamke hakutambulishi kwa rafiki zake, hakutambulishi kwa ndugu zake, hata Facebook, Instagram, sijui WhatsApp, hajawahi kukuposti hata siku moja. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanawake au kuna baadhi ya watu mahusiano yao wanafanya ni private, sawa eh? Hawataki kuweka kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuache huko.
Fikiria kwamba katika mahusiano yenu ni wewe na yeye ndio ambao mnajua nini kinaendelea, lakini watu wengine wa nje wote hawatambui mahusiano yenu. Basi tambua kwamba huyo ni mtu ambaye atakusaliti kipindi kifupi. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu moja, kwamba inawezekana wewe sio mtu ambaye upo sana akilini mwake, yaani anategemea labda baada ya miaka fulani atampata mwanaume mwingine ambaye ana uwezo zaidi yako, atampata mwanaume mwingine ambaye ana hadhi zaidi yako. Kwa hiyo atakuacha muda wote, anaogopa kukuposti, anaogopa kukutambulisha kwa marafiki zake, ili baadaye isije kuwa kikwazo kwamba hey, yaani kumbe nimemtambulisha, watu wakatambua kwamba ana mtu mwingine. Kwa hiyo hata yule mwanaume ambaye anamtaka anaweza asimpate kwa sababu ya kukuweka wewe hadharani. Lakini tabia nyingine ambayo hii mwanamke akiwa nayo, basi tunasema huyu mwanamke anaweza akakusaliti siku si nyingi au baadaye sana. Yaani sasa hizi uko naye vizuri, lakini baada ya muda kuna hatari kubwa akakusaliti. Tunasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni cha pombe, mwanamke ambaye anakunywa pombe, mwanamke mlevi au mwanamke ambaye anatumia madawa ya kulevya. Huyu ni mwanamke siku zote ambaye tunasema kwamba anakuwa anamisi ile hali ya udhibiti. Yaani inafika kipindi ukinywa pombe unashindwa kujidhibiti. Kwa hiyo ni rahisi sana kukusaliti pale anapoalikwa na wanaume ambao wana pesa akanywe pombe. Atakunywa pombe, baada ya kunywa pombe akilewa, anaweza akajikuta amekusaliti kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, akakusaliti. Sawa. Kwa hiyo kama una mwanamke ambaye ni mlevi, basi jua kwamba kuna hatari kubwa sana huyu mwanamke baadaye akaja kukusaliti. Cha kupambana sasa hizi ni kuhakikisha labda umsaidie aache hizo pombe. Akishaacha pombe au akiacha madawa anayotumia, basi atakuwa salama zaidi. Lakini tabia nyingine ambayo ukiiona kwa mwanamke ambaye uko naye sasa hizi, basi jua kwamba huyu mwanamke itachukua muda atakusaliti au atakusaliti baadaye sana, lakini ni uhakika, sio kwamba utakaa naye milele mkawa salama. Tunasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye historia yake ya nyuma inaonyesha kwamba alikuwa kiwembe sana, yaani alikuwa ni mwanamke ambaye kila mwanaume anapita naye. Sasa mwanamke wa namna hiyo ukiwa naye kwenye mahusiano, kinatokea kitu kimoja, ni kwamba anakuwa anapambana na hisia zake. Alishazoea kuona wanaume tofauti tofauti, kwa hiyo sasa atajitahidi kujidhibiti ili angalau asiwe na wanaume hao tofauti tofauti. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba baada ya muda atajikuta huyo mwanamke uvumilivu unamshinda. Sasa uvumilivu unapomshinda, kitendo cha kukusaliti na mwanaume mmoja mmoja inakuwa ni kawaida yake. Yaani tuseme kama anakuwa anakumbushia enzi zile, tayari mambo yameshapamba moto na saizi anakuwa anashindwa kudhibiti. Sawa eh? Tabia ya mwisho ambayo hii ukiona kwa mwanamke ambaye uko naye, basi tegemea kwamba huyu mwanamke atakusaliti. Nasema ni mwanamke ambaye anawasiliana na ex wake. Yaani uko naye kwenye mahusiano, lakini mwenzio ana mahusiano mazuri tu na yule mpenzi wake waliyeachana, anawasiliana naye kila mara. Vile vile inawezekana kwamba awasiliani naye kusema kumpigia simu na nini, ila ana tabia ya kuzungumzia habari zake hata akiwa na wewe. Anaweza akawa anamzungumzia kwa uzuri kwamba bwana yule ex wangu alikuwa hivi na hivi, au akamzungumzia kwa ubaya kwamba bwana yule ex wangu aliniumiza sana. Sasa kama anazungumzia kwa ubaya, hii inaonyesha kwamba anakukabidhi wewe jukumu usirudie kosa lile ambalo alifanya yule ex wake, yaani mpenzi wake wa zamani, sawa. Kwa hiyo anachokifanya hapa, anajitengenezea, anakutengenezea namna ya kukulaumu baadaye. Mwanamke wa namna hii ni hatari, anaweza kukusaliti muda wowote, kwa sababu kitendo cha wewe kukosea kidogo hatahangaika kutafuta solution ya lile kosa ambalo mmelifanya. Atakachokifanya yeye ni kukulaumu na kuweza kukusaliti kwa haraka zaidi. Atakulaumu kwa sababu atasema kwamba mimi nilishakwambia, nilishaumizwa sana na mapenzi, mbona naona rudia, kwa hiyo nifai. Unaona? Kwa hiyo atakupiga chini kwa sababu, na vile vile atatafuta sehemu nyingine ya kuvent, kujaribu kutoa yale maumivu yake. Kwa hiyo atakuacha wewe, ataenda kwa mwanaume mwingine ili mradi tu aweze kukidhi zile haja zake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia damu yangu katika tabia hizi tano nilizozitaja hii leo, unaweza ukaniambia kwamba ni tabia gani ambazo umeshaziona kwa mwanamke wako ambao uko naye hizi, na una uhakika moja kwa moja huyu mwanamke atakusaliti. Japokuwa wewe sasa hivi unahisi kwamba anakupenda, lakini mimi nakuhakikishia kuna siku moja utakuja kuikumbuka hii video, unasema ala, kumbe kweli Juma alisema vile viashiria nilivyoviona, zile red flags sasa zimetokea na sasa hizi nimeachwa. Kwa hiyo utaachwa. Ni vizuri kama umeshaona tabia hizi ambazo nimezitaja leo hii, basi ukachukua hatua mapema za kuacha wewe kabla hujaachwa.
Sababu kuachwa huwa kuna maumivu makubwa sana. Bwana damu yangu niseme asante sana kwa kutazama video hii. Nitoe shukrani za dhati sana kwa Director Charles Kibamba ambaye amefanikisha video hii kukufikia. Unaweza ukasubscribe channel hii ili uendelee kupata video zote ambazo nitakuwa naziposti hapa ndani na ukajifunza mengi zaidi. Mimi ni Juma Ngoma, hadi wakati mwingine nasema bye bye.